الرحيم. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا. ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما قرأنا وعلمنا منه ما جهلنا. وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا واجعله حجة لنا لا حجة علينا وشاهدا لنا لا شاهدا علينا وانظر برحمتك إلينا. أما بعد, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulieleza kwamba darasa letu ni tafsiri ya Surat al-Qasas, na tukaeleza umuhimu wa kuhadithia matukio kwa kupitia visa. Wajua, unaweza kuelezewa kisa ukaona kumbe hichi kisa kama maisha yangu hivi hivi, mimi nilianza hivi, nilianza sufur, alhamdulillah nikaja kidogo kidogo. Naweza kuelezewa kiswa ndani yake ukapata makhraj, njia, ukaona kumbe jamaa pia aliwahi kufikiwa na kadhaa kadhaa kadhaa, kisha baadaye alipofanya kadhaa, basi mimi matatizo haya sinayo, basi nami nitafanya hivi hivi. Naweza ukaelezewa kiswa ukawa cha jeuri cha bopari, na wewe ukaona kwamba kisha mwisho Mungu alimtia kibati. Ngoja kabla sijatiwa kibati, ngoja nirudi nyuma. Lakini kuna umuhimu wa kuelezea mihwar. Wajua saa nyingine nimeomba hii tasbihi kwa huyu. Umeona hii tasbihi hii ya kawaida, lakini kuna tasbihi ukiziona mwenyewe lazima uzitolee mato. Hata kama wewe husapoti mambo kushika tasbihi, utapenda tu ishike ile uonekane una tasbihi kichapo, si ndio? Wewe utavutiwa na tasbihi na hizi tunda, lakini ukasahau kwamba hii tasbihi haingeitwa tasbihi ila kuna hini nini nini? Jamani, nini mko na mimi? Hii inaitwa nini? Kamba. Hii kamba ndio iliyoifanya hii ikaitwa. Manake lao si hii kamba ukipewa tu hizi utaweza tunda, tutasema hii tasbihi. Yaani hizi tunda bila kamba itaitwa tasbihi. Sasa ilofanya mpaka hii ikaitwa tasbihi ni nini? Ni hii kamba. Lakini watu wote hawajui thamani ya hii kamba, wao huona thamani ya nini? Ngala tasbihi kichapo. Kama hii saa ya mkononi, mtu atasikia saa yake bwana Rolex ile. Lakini ile Rolex lausi ule ukanda huwezi kuipatika namna hii. Au kitia mfukoni imekuwa haina thamani. Sasa ukasahau kile kitu ambacho kwamba kimesababisha kile kitu kupata value. Value. Sasa hii Suratul Qasas maelezo yote yaelezewao, lengo tu mihwari yake, yani mada ambayo kwamba yazungukia ni kuonesha vipi nguvu ya mwanadamu haifalii jambo ikiwa haikufungamanishwa na nguvu ya Mwenyezi Mungu. Yaani usiite nguvu, nguvu yoyote ambayo kwamba haina connection, haina mafungamano na Allah, haifai kuitwa nguvu wala haifai kuogopewa. Na utajiri wowote usokuwa na mafungamano na alokuwa yeye ndiyo Al-Ghani, ya ayuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Angalia Mwenyezi Mungu hakusema ya ayyuhalladhina amanu, ya ayuhan nasu, kwa kila namna ya molivo, kwa tabaka zote. Unapoona kwenye Qur'ani imekuja ya ayyuhalladhina amanu, jua kuna watu maalumu. Sasa jiangalie wewe, una imani ni wewe, huna imani pale unasipoa ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, usishangae yule ambaye hakusema Allahumma salli wa sallim alayhi, kwa sababu hakuambiwa wewe ulokaa. Wewe una imani, sallu alayhi. Ikiwa una imani utasema Allahumma salli wa sallim, ikiwa huna imani utanyama kinya. Sasa tatizo si kuwa hukusikia, tatizo ni kwamba pale kumespecify watu fulani ndio mswalieni.
Sasa Mwenyezi Mungu anaposema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, kwamba saumu si ya kila mtu, ni peke yake alokuwa na nani? Imani. Basi una imani, saumu kufunga faradhi. Huna imani, si lazima. Sasa Mwenyezi Mungu lakini atakapokusema kuzungumza na watu wote, sasa anaambia ya ayuhan nasu, manake kwa tabaka zote, kwa dini zote, kwa mila zote, antumul fuqara, uhakika nyinyi mwamhitajia Mungu, wallahu huwal ghani. Khalas. Sasa utajiri usipofungamanishwa na ambaye yeye ndiye al-ghani, ambaye alituambia kullu shay'in halikun illa, kila kitu kitamalizika ila chenye kufungamanishwa na yeye. Maadamu kitu chako hukikufunga, kwa nini kinafungamanishwa na yeye kitabakia? Kwa sababu yeye ndiye albaqi, na siku zote kinafungamanishwa na chenye kuisha nacho huisha, na chenye kufungamanishwa na chenye kubakia nacho hubakia. Angalia leo kimifano tu, mtu atakwambia made in wapi? China. Ipe miezi miwili tu hiyo kama itatoboa. Lakini kama Japani baba hiyo, hiyo na wajukuu watatumia, si ndio tunavyosema? Na henda China kikaketi kuliko Japani, au hayatokei? Kwani hakuna gari linunuliwalo hilo umuliitalo kwamba Mjerumani huyo, ukatoka nalo showroom likanoki hapo hapo, na ukatoka na gari la Kihindi au la Kichina likaketi, ukawatamani kulipeka gereji. Haliharibiki nalo ili kulipeka gereji. Hii yote kuonesha mambo ya kibinadamu huwezi kuyatabiria vile utakavyo wewe. Chenye uhakika peke yake ni kiloumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii sura ina mihwar muhimu sana. Jana tulielezea kwamba sura kama hii ina utamu utakapokuwa utaifungamanisha na ile sura iliyotangulia. Sura iliyotangulia ni sura gani? Kule tulielezea kisa cha Nabii Allah nani? Yusuf. Tukasema kuna kufanana kukubwa sana, lakini masala si kufananisha. Masala ni nani alopanga yafanane haya mambo. Ndugu zangu, wallahi wasokuwa Waislamu wasilimu kama wasokuwa na akili kwa kuisoma Qur'ani wakapata mshtuko. How come? Yani ukiangalia long period, hakuna mawasiliano, hakuna vitabu vya history. Mambo yaliyopitika kwa Nabii Allah Yusuf ndio mambo yamepitika kwa Nabii Allah Musa. How come? Yamekujaje? Nani anapangilia hivi? Huyu ende atupwe kwenye maji, atupwe na ndugu zake. Huyu ende atupwe kwenye maji, atupwe na mamake. Huyu aokotwe kwenye maji, asikae sana kwenye maji, aokotwe, apelekwe, auzwe, aingie kwenye palace, kwa lugha ya kikwetu huku State House. Huyu naye Musa huku atoke kwenye mti gumwanda gupili kile kini kile cha kubebea mtoto angulaiye kile kitunga kile cha kubebea mtoto, pwiri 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 mpaka kwenye jumba la Firauni, State House. Kwani hakuna mambo? Kwa nini sipigwe na wimbi kenda huko kwingine? Nani apangao haya? Hal min khaliqin ghairullah? Yani hebu kawe mwanadamu ufikirie hii mipangilio hini. Subhana dhalika taqdirul azizil alladhi atqana kulla shay, sun'at Allahi allati atqana kulla shay. Subhanallah. Watu wasilimu, lakini mimi na wewe shika juzu tukisoma, umefaidika nini? Umesoma nini? Umeelewa kitu gani? Umevutikiwa na kitu gani? Yaki Qur'ani tumeletewa sisi ili liyatadabbaru ayati, tuzizingatie. Kwa nini iwe namna hii? Kwa sababu gani izungumze namna hii? Kwa malengo gani imezungumza namna hii? Kwa uslubi gani imezungumza namna hii? Na kila watu utakuta kwenye nyanja yao wafaidika kupitia Qur'ani. Na cha ajabu tena ni kuwa Walomuokota huyu, alomuokota huyu Nabii Allahi Yusuf alokwenda kuuza, alitumia matamshi yakafanana na wale walomuokota State House ya Firauni. Tofauti huku alisimama mwanamume, tofauti huku alisimama mwanamke. Mwanamume kumsevu huyu Yusuf asipate chochote, aangaliwe kwa uzuri, atukuzwe, aheshimiwe. Na huku naye Asia binti Muzahim. Asia binti Muzahim huyu ni mke alikuwa ameolewa na Firauni, na si mke wake wa kwanza, alikuwa na mke mwingine, kwa sababu sisi tumesoma katika kisa cha Miraji, yule binti ya Firauni alikuwa na mwanamke akifanya nini? Akimchana nyele, na hii ni hadithi sahihi. Yule mwanamke anamchana yule binti nyele, shanuo likaanguka. Lilipoanguka akiokota akasema bismillah. Ule akamwambia, he, wewe una Mungu asokuwa babangu Firauni? Watu walikuwa na jeuri, yani ana uhakika babake Mungu. Sasa wewe muita baba, utamuita baba, utamuita Mungu? Awalaka rabbun, awalaki rabbun ghaira abi, wewe una baba kushinda sokuwa babangu? Akamwambia baba, Mungu wangu na Mungu wa babako ni hoyo hoyo Allah ulomsikia wewe. Je, nikimuita baba, nikimuelezea haya hutoruka? Maana unajua saa nyingine mtu anaweza kumwambia basi kuna hata si wewe kamwe hayo. Lakini wale wenye imani kwambia, ndio msimamo wangu, hata ukanipeleka wapi, hata ukaniweka yule Alkaba, nitatangaza namna hii nini? Yaki kuna watu huifanya tu, mwambia mimi nampenda mke wangu, mwambia ukipandishwa yule Alkaba waweza kusema mimi nampenda. Na wengine na wewe ukitaka kumjua mtu kwamba lile alisemalo si la uhakika, muulize uko tayari? Akwambia ah, akikwambia ah, huyu wewe. Waarabu kwambia ligala sami. Mtu akikwambia ah, amesikia lakini hajalipenda. Sasa Majidi, waweza kutukupe speaker hivi sasa useme mimi nakupenda sana mke wangu, useme hapa hapa darasani, utaweza? Asema angalia jamanini, subhanallah, Mwenyezi Mungu akiwa amekupenda hukuandalia maandalizi ya ajabu sana. Subhanallah, yani mtoto atupe kwenye maji aende ende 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 mpaka atukuliwe na watu, afike kwenye kasri. Yani Mungu akuandalia maandalizi, wewe hutakiwi ende nyumba za maskini. Yani sio wewe umetupwa hapa baharini, uende ende ende uzunguke uzunguke uzunguke, sijui mpaka ufike jiji gani huko kina gasi sijui na nenda kwenye zile resort za kisawa sawa. Kuna watu wako nimewaandalia wakuangalie wewe tu, wakulishe wewe tu, wakutazame wewe tu. Na huyu nyinyi mmempangia maovu, mtieni hapa kisimani, kisha nyinyi mwende zenu. Mungu alete watu waseme kama hapa zamani kulikuwa kuna kisima, sijui hebu ingiani, kiko bado, tiani ndoo. Wakitia ndoo, aambiwe Yusuf usishike ya kwanza, wate. Wakateka le, tena mai mazuri, basi onesha tutajaza. Aiwa, ungeshika ile mwanzo mwanzo tu ndoo, jamaa sema hey, hii ndoo sijui imeshikwa na nani. Wangekula kona. Maji matamu bwana. Ukishika mara pili mbona badala kuteka maji tumeteka kijana? Lakini kijana mwenyewe akimwangalia sema ya bushra hadha ghulam. Kama kuna kijana mtu afaa kumfurahikia ni huyu. Lakini wakaenda wakamuuza. Lengo la auze, Mungu awaambia nyinyi mtukueni, mtakwenda mumuuze tena bithamanin bakhsin darahima, yani gharama chache, ili asikae sana, anayekuja tu amnunue. Lakini Mungu naye akajalia mwenye kumnunua alipokwenda naye tu nyumbani awaambia, waqala alladhi ishtarahu min misra limrati akrimi mathwahu, mcheki vizuri huyu, muheshimu huyu, muangalie vizuri, mlee vizuri, asa yamfana, henda katunufaisha, henda kama manufaa kwetu sisi huyu kijana, tumlee, pengine atakuwa ataweza kutusaidia. Kama hatatusaidia, na hii ndio mara nyingi huwa kijana huwa mmoja katika mawili, ima kubali ubaki naye ni mwana tu, hana manufaa yoyote. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Amejalia sisi tuumbwe kutokamana kwenye ardhi. Wajua kuna hikma sana sisi tuumbwe kwenye ardhi ili tusome kupitia zitokao kwenye ardhi ambao ndugu zetu tofauti, wao si binadamu. Haya matunda, haya maua, yani kuna zitu zatoka kwenye ardhi. Mathalan nikwambie, Mwenyezi Mungu amejalia zitu zatoka ardhini, na hizi zitu zote zitoka ardhini, Mungu alisemaje katika Qur'ani? Yusqa bima'in wahidin, maji yanaomeza pilipili zote. Si kuna pilipili siku hizi, kuna pilipili mpaka huitwa pilipili kichaa. Yaani hiyo pilipili ni kichaa, ukila wewe ni wazimu kwenda, yaani huwasha jari moya. Na kuna mipilipili, kuna jipilipili kubwa, lakini kuna pilipili boga. Yaani mtu akwambia wewe boga wewe, manake huna maana yoyote. Afadhali akikuita hoho, hatari. Ya akhi, subhanallah, zote zile zaitwa nini? Pilipili, lakini hili haliwashi kabisa. Ukiliona latishia kubwa kanena, basi tukila hili sijui itakuwaje. Manake mtu akakulisha hoho. Unajua ile hoho kwa nini ikaitwa hoho? Alokula ho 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 ho. Ikapewa ina hoho. Sasa mtu akikulisha ile kisha akakwambia na hii pia pilipili, ukamwambia ikiwa hii yawasha hivi, je hii kubwa itakuwaje? Kumbe hajui hili kubwa halifai lolote, laitwa bogas. Halina maana. Lakini Mungu ametaka tujue kwamba zile pilipili zimetoka wapi na sisi tumetoka wapi. Ujue kuna watu pia pilipili boga, yaani wao hawana madhara yoyote, lakini kuna watu pilipili hoho, baba usimguse. Na kuna sasa wengine pilipili kichaa. Angalia maembe, mwembe ule ule utakuta embe ukili, mashallah tamu. Mwingine akilionda kwamba ile halikuwa vipi nalo si mwembe ni ununu. Ili Mungu ataka kutulisha ndugu ni hawa hawa, huyu awe huyu asiwe. Lau Mungu hakututoa kwenye ardhi tungekuwa hatuna mifano, na kuna mifano mengi minaweza kukuelezea. Tutukue kutoka maana kwenye miti, mbali tutukue kutoka maana na hayawani, kusudi kwamba sisi hatuna vitu ambavyo kwamba havitupi mazingatio, hatupati somo ndani yake. Wewe hichi wakiona hakina thamani, mwenzako akiona hakuna chenye thamani kama hichi. Wakauzwa, akauzwa huyu Yusuf. Yusuf akafika kwenye nyumba akapokewa na mwanamke. Tumefika kwamba Yusuf alipokewa na mwanamke, na huku Firauni, huyu Nabii Allah Musa akafika kwa Firauni akapokewa na mwanamke. Mwanamke wa Nabii Allah Musa alimwambia mwanamume, kule mwanamume alimwambia mwanamke, akrimi mathwahu asa an yanfa'ana, henda akatunufaisha. Manake ndo matarajio ya mtoto awe manufaa kwa wazazi wake. Ikiwa hakuwa basi anatakhidhahu walada, tumsubirie, tumstahimilie, tumvumilie. Kwa sababu gani? Ni mwanangu, utafanya hivi. Waswahili hukwambia mtu mkono ukigongana haukati, ufanya nini? Hukumbatia, au sio? Pale unapojibana na mlango, sema kata, nenda zake huko. Utazidi, ni wako. Sasa na ule ni mwanao, hubidi sasa kiwa hana manufaa yote, basi ndo amejaliwa, ndo mwanao, au natakhidhahu wala khalas, tutaishi naye hivyo hivyo. Na huku mke wake Firauni ambaye ndiye huyu Asia, huyu ni mke mwingine, sio ule mke wa alozaa naye. Na cha ajabu Mungu alijalia hakumuoa Asia ila alipokuwa khalas. Wajua Firauni alimuoa Asia tisha toto. Unajua maana tisha toto? Saa ingine we wajua sasa ujue kuishi na watu. Watu wajua we umezaa. Wajua we umezaa una watoto. Bila shaka hungezaa ila kwamba wewe uko sawa. Mara ghafula network zimepotea. Sasa badala wewe kuonekana huzai tena, wewe ndio kaoe tena kwingine. Watu watasema jamaa rajal. Kumbe ameoa tu tisha toto, hakuna lolote. Kuna wengi wana idadi ya wake tu, lakini tisha toto. Basi tu aonekane kwamba chuma rajal, lakini kumbe hakufai lolote. Hata raka ya witri hawezi kuiswali, hata tarawih 8 au 20.
Sasa huyu Firauni alimwoa Asia, hakuna lolote, hakuna network kabisa yoyote, haifanyi kazi, hata wifi hakuna. Lakini basi tisha toto, na Mungu amejalia ni hayo. Angalia Mungu akitaka jambo Yani amemtoa Asia huko tokomeoni aje hapa ili amlee Musa tu basi, hakuna lengo lingine. Basi we Asia, tutakupangia mpango uolewe na Firauni ili tuna Musa tutaka tumlete umpende basi. Sasa Firauni kwa kuwa yeye alikubaliwa na Asia amuoe na hakuna kitu chochote. Akhi, mwanamke akikuwa umekustahimilia hakuna chochote, jua huyo mwanamke lazima kuna malengo fulani. Yaani mwanamke tu akukubalia umuoe hakuna chochote, au tena umwambia wazi, bwana mimi nitaka unistiri tu ni wewe mke wangu, lakini mke wangu kijina. Mimi kalia tukilala mzungu wa nne, mimi nazunguka huku wewe zunguka huku. Akwambie sawa, mmekubali. Fadhali weekend atakutia pressure wewe. Atakutia pressure. Siku ukimwona ametoka na perfume moyo, sema sijui ndo wapi. Ya Rabbi. Sijui sasa leo naenda kubadilisha oil. Si balaa tena hiyo. Maradhi hayo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia huyu Firauni aogopa sasa kumwambia Asia lolote. Wewe kwa nini unataka huyu kijana? Kwa nini umpigania huyu kijana? Una malengo gani naye? Asije akatolewa siri. Sasa wewe ulikuwa unataka mimi nifanye nini? Wewe mwenyewe unishughulikie, unataka nani anishughulikie? Sasa saa nyingine ubidi wewe ufanye nini? Unyamaze, uvumilie. Na haya hali hizi zingine ziko bwana. Yaani wewe mkali kwa mkeo na wewe ufanyi lolote, si muate basi. Yaani haya matokeo kwetu sisi wanaume, wala usione aibu. Na Mungu amekupunguzia mengi sana yaani. Hatuombezani. Ya hapa nikiinua mikono ya Rabbi atamanio kuwa awe hafai, mjalie natane na amin huko. Taonekana na wazimu huyo. Lakini hupungukiwa na mengi. Yaani balaa nyingi sisi ni hizi network kufanya kazi. Lakini ikiwa network zimelala, wewe angalia siku hakuna network, simu hupungua zipungui? Utapumzika vizuri upumziki? Wallahi kuna watu hawawezi kuzima simu, lakini kukiwa hakuna network, alhamdulillah. Ni kweli si kweli? Wajua huwezi kuizima mwenyewe hii simu, lakini lao Mungu akakutolea ndia ikawa hakuna network siku hiyo kabisa, kwako neema. Sema si haba leo katapata kupumzika, maanake nani atanisumbua? Network hakuna Mombasa nzima, raha si raha raha. Sasa na wewe Mungu akikukosesha network, Mungu asitujalie mtihani basi tuyawate hapo. Nena inshallah anze wewe ustadhi. Sasa huyu Asia binti Muzahim ambaye mwanamke kama huyu alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi ibni li indaka baitan fil janna. Angalia mwanamke alivyokuwa hodari, hakutaka nyumba. Rabbi ibni li indaka, Mola nataka kwako, mimi sitaki nyumba, kwako. Lakini kwako mimi sitaweza kukaa kwako, lazima niwe na nyumba, lakini nyumba yangu nataka iwe kwako. Angalia, anataka awe jirani ya Mungu. Hakuna watu wao hawajui hata namna kuomba, na ndio Mtume swalla sallam akasema ukiomba kuwa hodari katika kuomba. Na angalia alipotuambia mkiomba pepo msiombe pepo tu, semeni Mungu anijalie niingie pepo gani? Kwa nini uombe Firdaus? Asema fa innani fiha, mimi niko hapo. Manake hebu omba uwe na mimi. Yake hata mtume ataka wewe uwe na yeye. Wewe hata siku moja haikupitikia Rabbi nitie peponi pamoja na yeye, amini. Yake kuna watu yeye kwambia tu mimi nataka kuingia pepo, wewe ustadh, peponi kuna marungi, peponi kuna mtume. Wewe hutaki, unataka marungi tu. Mmoja alikuwa kwa Sayyidina Ali akamwambia hebu nielezee zile sifa za peponi mpaka na mimi niwe na hamu. Akamwambia fiha Muhammad, kuna mtume Muhammad. Kiwa una neema nyingine wewe iona ni muhimu zaidi zaidi ya hiyo, mimi sijui. Mimi yatosha kuwa peponi kuna mtume Muhammad, basi khalas. Kama wewe unaona kuna neema nyingine zaidi kushinda hiyo, mimi sijui neema hiyo. Mimi hakuna neema kama nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu mwanamke akawamwambia Firauni, la taktuluhu, usimuue. Tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelezea aya ya kutishia, asemaje? Faltaqatahu alu firaun Liyakuna lahum aduwan wa hazana. Huyo mnayemuokota nyinyi ndo atawapa kichapo cha kisawasawa, mtaitaka musipate. Inna firauna wa hamana wa junudahuma kanu khatiin. Wa qalat imraatu firauna qurratu ainun li, huyu kijana anipenda, huyu kijana ni kituzo cha mato. La taktuluhu asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada wa hum la yashurun. Hawatambui haya yote yanenwayo kwamba huyu ndio atakayekuwa kiungulia kwenu nyinyi. Mtu zingine ununua kitu kikamkoma za koo ye mwenyewe, mekinunua kwa senti zake, baadaye kikakukoma za koo. Gari hili limenitesa. Ni hayo. Mungu akikuamulia yani kitu chako mwenyewe chikakutesa, na Mungu akikuamulia kitu si chako chikakufa. Tukiangalia katika haya maelezo tutapata fusulu hayati hadhaini nabiyeni namna hii, yani maisha. Fusul hayati ni ile misimu. Kuna Kiarabu kuna miongo mine, kuna baridi, baridi kali, baridi kiasi, joto kali, joto kiasi. Lakini mara hii Kenya hakuna joto kiasi, likia limekuya moya kwa moya, sisi na litatoka lini? Kwamba hawa mitume miwili wote katika watoto wa Yakub. Hawa mitume wawili wote walikosa familia. Hawa mitume wawili wote walitiwa kwenye maji kama tulivyozungumza, na wote hawakukaa sana ndani ya maji. Mungu alijalia huyu akiwekwa kwenye maji tu, jamaa wakiondoka wakaja wengine, na huyu akiwekwa kwenye maji upande hunu mpaka wamekwenda kwenye nini? Kasri ya Firauni. Kadhalika hawa mitume wawili wote Mungu alijalia walelewe ndani ya State House, lakini hawa wote walikuwa na future katika ile kasri. Ima mmoja alikuwa future yake awanufaishe na mmoja future awamalize. Yusuf, Nabii Yusuf, yani mpaka tuitie, manake kuna watu wengine hapa wakulwa Yusuf, wana ukitaja Yusuf inua mzito. Nabii Yusuf alikuwa ni manufaa kwa watu wa Masri. Nabii Musa alikuwa ni midhara kwa nini? Hii yaitwaje? Ni State House ya nani? Firaun. Na haya ndio alio jini umchae ndiye kusawazae. Makamu wa rais wengi ndio huwadhuru marais. Makamu wa rais wengi huwa ndo madhara wa nani? Wa rais. Mungu ametuletea mfano. Usimtukue tu mtu kamweka kusema saa ya mfano natakidha, wengine atakupa kigongo utajuta wewe. Kwa kuwa mimi nilikuwa rais nikamchagua yeye awe makamu wa rais. Firaun alimtaua Nabii Allah Musa. Na akamwambia mwisho, akamwambia alam nurabbika fina walida, wewe tumekulea sisi, tena umelelewa wewe malezi ya starehe, malezi ya raha, malezi kawa wewe hutaki ila utakacho wewe, na ukitakacho wewe tutakileta kwa thamani yote. Mwenyezi Mungu atamwambiaje? Waharamna alaihi almaradhi'a. Angalia Mungu ya akhi, mtoto hataki ziwa la yoyote, hataki titi, hataki bubu la yoyote. Wanawake kila ajietao na mabubu yake, mtoto kunwa kinandaa. Lakini Mungu akajalia kuna sister yake ufanya kazi kule. Ule sister naye mashallah alikuwa kina akili. Maana wengine wakwambia hela mjaribuni mamake. Mimi namuoa kuna mwanamke. Huyo mwanamke mashallah, sijui Mungu amempa kabuli gani. Matiti yake vijana wote wayapenda. Mlete. Lakini ni ghali, tutamlipa. Akaitwa mamake amnyonyeshe na tipu kwa juu. Si tipu tu, kule alikilasima na upikwa na pishori, nyama za kuku, nyama za nini. We mpeni, pikieni bwana, mpeni porji. Nataka awe na maziwa mingi kijana. Mashallah kijana amependa maziwa yake. Asipendeje na mamake? Wewe tazama na Mungu we. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikutakia mazuri hukuharamishia kila kiliokuwa karibu kikawa hakikufai mpaka wetewe kilio mbali ndio kiwa manufaa kwako wewe, na akikutukia kile kilokuwa karibu huwa sumu haswa kwako wewe. Ni wangapi hudhuriwa na mtamsikia mtu ana factory ya sukari, yeye haimfai sukari. Huyo ndo meneja wa kampuni ya sukari.
Mkitia chai kutilia sukari saa haifai, haifai. Sasa faida ya kuwa wewe meneja sukari na wewe huli sukari? Subhanallah. Angalia Mungu. Sijakwambia ukimwona mtu unaone huyu ndo ule Mungu. Nakupa ni mfano. Ila kaida yasema man akala bibatilin jaa bihaqqin. Ukila kwa batili Mungu hukupandaa kwa haki. Haki lillah. Yani wewe ukila za watu, ukanyang'anya za watu, ukapokonya za watu, Mungu hukuharamishia zako. Kivipi? Ikawa wewe ndo wetao skirimu nyumbani, ikawa wewe ndo wetao sijui chocolate nyumbani, na zote wewe hazikufai, sababu ulikula za watu. Sasa zako zimekuwa hazikufai za kudhuru. Sijasema kila soko la skirimu amelikula, a. Lakini jiangalie, bali linsanu ala nafsihi. Kwa nini wewe huli hizi? Je, uliwahi kula za watu? Je, uliwahi kupokonya za watu? Ni wangapi walipokonya ardhi za wenzao? Hata kuzikiwa wao hawakuzikiwa, wamezikwa hapa hapa Kikowani. Tena pengine amezikwa na ule alikuwa hampendi. Sipendi mimi ule. Leo basi ukaa naye hapo. Wewe umpendi? Nenda, wewe umpenda nani? Hutozikwa naye. Uzikwa na huyu huzompenda. Subhanallah. Yeye ametukua, amenyang'anya ardhi za watu, amebadilisha title deed za watu, yeye uko hapa na huteswa hapa kwa ardhi ile ile aliyoitukua. Wako wengi. Wako wengi wametukua title deed za watu, leo wateswa. Na wale waliowatiwa hula pare. Sababu wewe umeniatia mimi kama mwanao, mimi sina madhambi. Madhambi ni wewe uliotukua, madhambi wewe ulionyang'anya, madhambi wewe uliopokonya. Mimi nailia pare, pengine mimi leo nauza eka 10, kesho nauza eka 20, na tena tangalao siuzi nga kisha nkanena nga, hapa nga eka 10 mmezanya milioni 100, basi milioni 10 hizi nitawapa walimu au nitatilia misikiti maesi, ndao zangu New York. Ya akhi, la ilaha illallah. Za motoni ufia wapi? Motoni. Mungu ana ghera, Mungu hapendi senti za motoni motoni. Na unaambia, lakini kuna watu ustadhi wana senti za motoni na henda Maka. Henda Maka, henda kwa hiji, henda Maka. Kwani sikila henda Maka amehiji? Kuna watu wakienda Maka akisema labbaik Allah, waambia la labbaik wala sa'daik. Ya akhi, sikila neno labbaik ameambiwa marhaban, labbaik wa sa'daik. Angaliwa amekuja kwa mali ya halali, amekuja kwa nia njema, tumo alilotuma la halali. Mungu sawa. Mwenyezi Mungu katika Qur'an alituambia wazi, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Hatakubali la kwa ya akhi, lazima kisangaliwe sana. Minal muttaqin. Bas ukitaka kuhiji elewa, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Ukitaka kutoa zaka, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Ukitaka kufuturisha, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Ukitaka kusaidia sijui kitu gani, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Bas. Na Mtume swalla sallam alimwambia Aba Dharr, ya Aba Dharr, akhlis minal amal fa inna an-naqiba basir. Ukifanya jambo fanya kwa ikhlasi, kwa sababu kastamu wako very wana, yani waangalia kisawasawa, hakuna mambo ya kuhonga honga. Sio hawa kwetu, ukiweka noti 1000 kilo ni nini, zawadi ya wazee tu, zawadi ya mama tu, au uende kwa sababu yeye amepata yeye zawadi kabla watu wa nyumbani. Huko hakuna. Usifikirie utakwenda mimi nimeishi Kenya, mimi na hakuna customer wanishindao. Kama wa Kenya hawakukushinda hawa, we hawahongeki baba, hawahongeki. Hakuna lugha ya kuongeka huko. Hapa hapa ulimwenguni kuna nchi yake hawajui corruption, yani kitu corruption hawakielewi. Ukienda kama Malaysia, sijui Brunei, sijui Singapore, hizi ni nchi ziloleta maendeleo ni kwa hakuna corruption. Ama kwa Mungu huko ndo hakuna kabisa. Akhlis min al-amal fa inna an-naqiba basir. Yule anaziangalia feki si feki. Kwanza iangaliwe ni feki si feki. Pili, ilikuwa ina ikhlasi. Hatari. Ikhlasi ndiyo namba katika ibada. Ikhlasi, yani hizi ibada zote mimi na wewe tunaofanya, namba yake ni 0. Namba yake ni nini? Bin Tayyib, namba yake ni nini?
Yaani mtu akakupa zero 100 amekupa nini? Amekupa zero. Mtu akakupa zero 100 amekupa nini? Lakini mwingine akaja kwambia kwenye hizo zero 100 mimi nimekupa namba moja hapo, iweke hapo mbele. Ehe, zile zero sasa zitafanya nini? Kwa hiyo zero bila namba hazifanyi kazi, hata zikakusanyika kiasi gani. Ndio ibada zote tufanyazo namba yake ni zero. Zahitaji namba. Namba utapata kwenye nini? Ikhlasi katika ile amali. Ikhlasi katika, na ndio Mwenyezi Mungu katika Suratul Kahfi mwisho akatuambiaje? Faman kana yarju falyamal amalan, lakini si hiyo tu, wala yushrik biibadati rabbih, kitu chochote, yani fanya lillahi. Inna salati wa inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati. Ehe, wewe wafanya kwa ajili gani? Bas, hatna haja alani wala faltani wala, kila ukitaka kuswali sema inna salati wa nusuki wa mahayaya, kisha sema ya jamaa leo lazima watalipenda ili darasa la hey, lillahi rabbil alamin. Kwa nini unafanya hivyo? Kwa sababu la sharika la, haifai kumshirikisha katika ibada yake. Sasa ikiwa haifai, wa bidhalika umirtum, na mimi nimeamrishwa nikifanya nifanye kwa ajili yake. Kwani wewe umeamrishwa ufanye hayo kwa ajili ya wewe ni mtu gani? Wa ana minal Muislamu atakayekifanya afanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kifanya fanya kwa ajili ya. Sasa unapofanya jambo kwa ajili ya Allah, natija yake ndio hii. Mungu hutoa watu from nowhere, nenda kamuoe Asia, uje hapa nyumbani. Na ule wa Yusuf naye Mungu akajalia naye pia akawa mtihani. Huku Firauni hafai. Saa ingine kuingia kwenye majumba ambayo wanaume wana matatizo nao pia ni mushkili. Lakini ikiwa mwanamke hana msimamo, ikiwa mwanamke hakulingana. Kadhalika Yusuf babake alihuzunika sana, lakini na huyu huku Musa mamake naye alihuzunika sana. Na subhanallah, angalia ajabu, huyu Yusuf kama hana mama, hutopata katika kisa cha Yusuf kumetajwa mama hata mahala pamoja. Kadhalika kisa cha Musa hutopata ametajwa nani? Baba. Kwa sababu malengo hapa maelezo hapa yote yamefungamana upande huku kwa baba na huku upande, kwa sababu ingekuwa Musa ni Yusuf ni kuelezewa mama, hatungepata kuelezewa ndugu zake, na wale ndugu kwa baba si ndugu kwa mama. Na hii yatuonesha utakapokwenda kuelezea jambo usiwe na haja kueleza babake ni upande fulani na mamake. Muhimu hapa katika maelezo yahitajika nani? Baba, mama. Elezea ule upande uhitajikao. Kuna watu tupenda wakaeleza yote, mamake aliolewa mara kwanza, mamake akaolewa mara pili, yaani yote yani wewe atakuelezea habari ya babake. Haya, mamake ameolewa mara 10, mara 50, watakiani wewe. Angalia Qur'ani yatuonesha huyu Musa, sisi tunataka kuelezea historia yake, fungamano lake, vipi Mwenyezi Mungu alimtungatunga akamwambia mamake fanya kadhaa, wakati wa kuzaliwa mamake ndio huko, fanya hivi we mama, wala usiogope we mama, sisi huyu tutakuregeshea hapa nyumbani, hapa hapa tutakuregeshea, tutakuregeshea wewe tena, si tu kuna na mambo tutamfanyia huyu mama kijana. Mama akaamini. Huku nani? Musa akaelezewa babake, siogope bwana, we mwate takwenda huyu. Na tulieleza kule kwenye surati Yusuf, hakuna jambo hatari kama wewe kumweleza adui yako strategies za namna kujitetea wakati anapokosea. Simwambie madereva, mkiwa mmebanika sana mnaweza kununua mafuta huko. Ushamwambia, mwambie mtoto wako, ukiwa umechelewa waweza kwenda kulala kwa anti yako, hata kama hakuchelewa atakwenda. Kwa sababu ule baba wa Yusuf aliwaambia, inni akhafu an tadhhabu bihi, inni akhafu an yakulahu dhibu wa antum anhu ghafilun, mimi naogopa mkenda msije akaliwa na mbwa na nyinyi mmemsahau. Mmeshatupa sababu kweli tulikwenda tukamsahau na mbwa akaja akafanya nini? Si ulituambia wewe lile lile ulilolitabiri ndio lile lile lilofanya nini? Sangine wewe humtabiria mwanao vile vile. Wewe usiende skuli ukatiwa mimba. Baba nilikwenda skuli na nikatiwa. Alotabiri nani? Wewe mwenyewe baba. Angalia Qur'ani yatufundisha. Baba alitabiri mtakwenda muteze, kisha mseme tusahau tushughulika, ilikuwa boli mechi kali, au sio?
Kila mmoja ataka kushambulia mshambulia, tukasahau kama kuna Yusuf. Mbwa mwitu akaya akailia, sisi uitezea maboli tu. Eh? Mwanangu, usimpe advantage mwanao, usijiwekewe mwenyewe, itakudhuru. Kadhalika twapata hapa kwamba Nabii Allahi Yusuf ndugu walifanya njama ili waepukane naye, wamalizane naye. Tumechoka na huyu bwana, watana tumtukue, khalas, potelea mbali, litakalo kumfikia, lakini asiweko tena nyumbani. Wakaja wakamtopa katika kile kisima. Huku Nabii Allahi Musa, mama alimtoa kwenye mikono yake, lakini la litakhalusi minhu, si kwa ajili ya kuwa ataka kuepukana naye, ni kwa ajili ataka asifikiwe na ile balaa. Wajua wakati wa subhanallah, Firauni alipoota hii ndoto alitoa instruction moja kwa moja, kila azaliwao afanye nini? Auawe. Mamake Musa ilikuwa mwaka hono hana mimba, kukauawa kukauawa kukauawa. Hamana, wajua Hamana ni mtu alikuwa na akili saa ingine, akamwambia Firauni, wajua we, tutabidi sasa tupige deki sisi wenyewe, kwa sababu wale kina kazo tumekuwa huwa tinda kila siku, mwishowe tutaosha zombo kina nani? Sisi. Mwishowe tutatupa taka sisi. Mwishowe tutaosha magari sisi. Mwishowe tutaosha, yani si kuna watu hujiona wao ni high classic kwamba kuna kazi fulani hawafanyi nini? Hawafanyi. Maanake yao hapa, umwambie jirani yako, jirani, ukitoka asubuhi pitia hapa nikupe taka unitupie. We. Huku kwetu mtu kutupa taka ni kazi mbaya. Ulaya watu wote hutupa taka wenyewe. Mimi asubuhi alikuwa nikiketi pale balkoni uangalia watu na suti zao, kila mmoja mfuko wa taka. Hangojea hata atakuya mtu taka taka hakuna tena. Jamanini, sisi saa ingine na hukosea. Utamsikia mtu umwambia mwanawe, we fulani mwite mwenye taka. Yule mwenye taka, yule mwenye usafi. Kwani yule hukuletea wewe taka? Yule anayemwaga taka huja kwako kutukua nini? Mwenye taka ni nani? Usiniambie wewe, mimi kuuliza wewe. Yule anayekuja taka taka, ye huleta taka kwako, huja kutukua taka kwako? Mwenye taka amekuwa nani? Usiniambie wewe. Lakini sisi umwite yeye mwenye taka, yule ni mwenye usafi. Ule amekuja kutufanyia sisi nini? Kwa sababu sisi ndio wenye taka, yeye amekuja kwetu kutufanya nini? Tukulia tena na sisi tukawakali. Wewe mshukuru, alhamdulillah amekuja kufanya usafi. Sasa wewe unamsikia mtu, wewe mwenye taka, wewe mwenye usafi njoo, mimi ndiye mwenye taka. Sasa ona kazi kama hizi sisi ona, mimi nitafanya vipi? Sasa Hamana akamwambia, bosi, taka tutatupa wenyewe. Bosi, nguo tutafua wenyewe. Bosi, pasi tutapiga wenyewe. Sasa tufanye mwaka mmoja ukichinja, mwaka mmoja wate wale zile zijoka ngazi kuwe. Sasa ule mwaka aloambia haya 2023 chinja, 2024 stop. Akazaliwa Harun. Haruni akaokoka. 2025 ni mwaka wa kutinda mimba ya Musa. Mungu akamwambia utajua we, atazaliwa kwenye ule mwaka wa kutindwa. Si wewe ni mwaka huu wa kutinda? Ikiwa mwanamke akipata mimba lazima rekodi. Mamake Musa mpata mimba, rekodi iko. Mwezi wa ngapi? Wa pili. Mwezi wa ngapi? Jamaa huja kusurvey. Mwezi wa ngapi? Mwezi wa tatu. Mwezi wa ngapi? Mwezi wa nne. Mwezi wa tisia mamake Musa amezaa. Wewe haiwezekani umezaa, ilikuwa ni upepo tu, ilikuwa na gesi. Amezengewa kijana, askari wamekaa siku mbili tatu ndani ya nyumba, kijana hali uko wapi kijana? Fa idha khifti alayhi faalqihi faalqihi, sio muweke, mtupe, tupa. Wala takhafi wala tahzani. Kwa nini sio? Yani wewe waambiwa mtupe mwanao na usiogope. Ya ataka imani kwanza, ataka imani ujue huyu anayezungumza anayenielezea mimi ni maneno ya kutoka kwa Allah. Wewe unawazimu mimi nitupe mwanangu? Tupa wewe wako, utakufa pamoja na mwanangu. Angalia imani, kwa sababu inna raduhu ilayki, tena si tu wajailuhu minal mursalin. Akamtupa.
Lakini je, alimtupa hamtaki au alimtupa asiuawe? Sasa ona, wote walitupa, huku walitupa kwamba hatumtaki, huku walimtupa kwamba ndio abakie. Kadhalika Musa, kama tulivyosema, alihuzunika mamake. Na cha ajabu sasa ni kwamba mamake Musa alipokwisha kumtupa huyu, wasiwasi ulimujia. Wasiwasi ulifanya nini? Wajua saa ingine mwanamke utamsikia haina neno, kwani kuwatwa mimi mwanzo kuwatwa na yeye, lakini akishakwambia mmekuwata ukamwona hulia hali, wewe ulikuwa jagina, ni yote ni yote. Wanawake saa ingine huwa na ushujaa katika jambo, lakini akishakulifanya ile udhaifu ya ule kwa yeye mwanamke hudhihiri hapo. We mwanamume, mwanamume asli yake mwanamume Mungu amemjalia ni kuwa ni careless, yani kutojali jali, ile ni tabia ya kiume. Na Mungu alijalia sisi tuwe na tabia hii na wale wawe na tabia udhaifu ule, ili udhaifu wake ni ukamilifu kwake, na huu ukamilifu wangu ndio udhaifu wangu, tukamilishane mimi na mwanamke. Yani lao baba na mama watakuwa na tabia moja, kila mmoja mwate, kwani tukimkosa tumemkosa kijana, kwani kijana yeye tu haendi. Mume wangu si hivyo, huyu kijana lazima mimi sitaki stori zake bwana, mkoma hapa kwa kijana. Baba lazima awe hivi, mama lakini na mama kweli hatutaki wewe toka ile mbali. Kutakuwa kuna wanaume wawili, hakuna mwanamume mmoja sasa nyumbani. Shati kuwe kuna mwanamume na ndio watakamilishana kitabia. Mungu amejalia mke amempa hananan wa atifa zaidi kuliko ushupavu na kiswa. Kule mwanamume kuwa mi basi bwana, mi nimeshachoka naye. Hii ndio ukamilifu kwetu sisi. Na kule mwanamke, si hivyo, mume wangu taratibu, mume wangu usifanye hivyo, mume wangu mtukulie, mume wangu, mume wangu, mume wangu. Ile mume wangu, mume wangu ndio ukamilifu, si udhaifu kwa wao, ndio ukamilifu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa ni hodari amejalia vitu hivi nyinyi mnaita sijui positive na nini, lakini hii kuwa positive ndio yaikamilisha hii negative, na hii kuwa negative ndio yaikamilisha. Lakini ukasema mimi nataka hii tu, hatokwenda mpaka upate na hii. Ndio ukiziweka pamoja zifanye kazi, ndio wewe na mwanamke. Na ukiona wewe na mwanamke haziendani, jua kwamba mmoja ana tabia ya mwende. Sijui umenifahamu? Said Majidi, umefahamu hapo? Ukiona wewe na yeye hamwendani, basi kwamba nyinyi mmoja amechukua tabia ya nani, na haiwezekani kukubaliana kuwa na midume wawili au mijike miwili ndani ya nyumba. Shati moja liwe jike, moja liwe, hakuna majogoo wawili watakaishi pamoja. Kuna nani kushindana nguvu huko? Shati moja we jogoo, moja we kuku mke, ndo maisha atakwenda. Lakini yeye akiwika na wewe ukiwika, sasa hapo mtatiana tusi. Sasa sisi mwaiwa tusi, maana yake bakiana kutiana tusi kweli kweli, kwa sababu mabeberu mawili hawezi kukaa kwenye boma. Sikusudii mume kama mume, na kusudia tabia ya kiume au tabia ya kike, mbili haziendi pamoja. Usisikie hakuna hodari wa kuweza kumwendesha mwanamume kama mwanamke, na hakuna hodari wa kumweza kumwendesha mwanamke kama nani? Mwanamume. Kwa sababu wanawake wawili hawawezi kuendeshana, wala wanaume wawili hawawezi. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam matukio mengi alompata aloyarekebisha ni wanawake. Waloyarekebisha ni nani? Hakurudi kwa kina Sayyidina Ali wala Sayyidina Abubakar. Kuna matukio mengine ni lazima yapate mwanamke, si hivyo, usifanye hivyo. Mtume yuaja Ramadhani kama hii ni mkali. Ummu Salama amuuliza, una nini ya Rasulullah, mbona mkali? Anasema, ha, maswahaba bwana, watu taabani, watu waanguka, mimi nawaambia fungueni, hawataki. Akamwambia la, usimwambie mtu. Watu waona raha wakisema Mtume amefunga na sisi tumefunga na nani? Sasa wewe kweli itakupa Mtume amefunga wewe ule? Hebu itakupa?
Huna sababu yote ati jua nkali na nife, lakini madamu Mtume amefunga na mimi nitafanya nini? Raha ni kufunga na Mtume na kufungua na nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mimi mfanye nini? Mtume amuuliza Ummu Salama radhiallahu anha, amwambia usiseme, shika haya maziwa, simama pale kwenye hema mlangoni, kunwa basi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashika kano kila Mtume amfungua, mimi pia taabani, mimi pia taabani. Walikuwa taabani, lakini hawaoni kwamba imeekelea sisi tule, Mtume amefanya nini? Lakini kiwa Mtume amefungua, alhamdulillah. Sasa ona, fikra ilikuja kwa nani? Kwa mwanamke. Hapa hatuzungumzii Umu Salama kama Umu Salama, tunazungumzia Umu Salama kama nani? Lakini ingekuja rai kwa kina Said Majidi, ingekuwa kama wataki waate wafile mbali, shauri yao. Fungua, umepewa ruhusa, hutaki, bwate afa, au sio? Ndio Saidi, sio kabisa? Umeona, msema kweli, mpenzi wa Mungu. Sasa saa ingine mwanamke kule kuwa na tabia ya kike kike ndio ukamilifu kwetu sisi, na sisi kule kuwa kuna tabia ya kiume kiume ndio ukamilifu kwao wao. Naam. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia huyu Nabii Yusuf arudi kwa babake kwa sababu ya kumtuliza yale maudhiko na zile huzuni na zile dhiki na zile shida. Manake babake alikwenda mpaka akakosa nini? Macho. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia a, tutakurudisha wewe. Na yeye alitoa bishara kwamba mimi wa a'lamu min Allahi ma la mimi najua nyinyi kuna mambo hamuyajui, lakini mimi najua huyu mtoto wangu atarudi. Kadhalika Musa. Tofauti ni kuwa Musa hakukaa muda mrefu, kwa sababu Musa alikuwa kijana, Yusuf si kijana. Musa ataka kunywa, ataka kunyonya, kikatafutiwa mnyonyaji haraka haraka, kinyume na nani? Yusuf. Yusuf hataki kunyonya, hataki kulalishwa, hataki ayua kila kitu. Sasa huyu akaregeshwa kwa mamake na huyu akaregeshwa kwa babake. Kadhalika Musa, Nabii Allahi Yusuf ilielezewa ilikwenda vipi step by step mpaka kurudi kwake, lakini Nabii Allahi Musa haikuelezewa baada ya kunyonyeshwa. Wajua baada ya kunyonyeshwa se alikuja akamnyonyesha tu. Baada ya kumnyonyesha hakuruhusiwa tena. Sasa umruhusi tena kuja, ulikuwa ukija lengo kumnyonyesha, toto limeshamaliza kufanya nini? Kunyonya. Sasa liate tu likete hapa, litakula sasa hapa kinguvu nguvu. Mama akakatazwa, lakini mama akajua kwamba mtoto wangu yuko mahala. Wewe ulikuwa kwa mwanao akilala kwenye kitanda mpaka umpepee, sasa uko kwenye maisi una dhiki wewe. Yaani wewe umepotelewa na mtoto, lakini kitanda mwenyewe kisha wewe mwenyewe mtoto ulikuwa kwa huisi umlaze wapi? Ni umtie ubavuni, ingawa hakuna anayependa mwanawe alelewe na mtu mwingine. Ni kweli si kweli? Lakini wewe mwenyewe ingekuwa huu mtoto mlee kwa shida, kwa tabu, dharubu, mpaka ukatafute zitu uzanye ndio upate chakula cha kumlisha. Yo Mungu amekujalia ule mtoto wako ameokotwa, yuko kwenye mahala bukhair wa 50 fi qararin makin. Kweli wewe utakuwa na shida tena? Muona mtoto wako namna anavyo, ana kila aina toy, ana kila aina zitu, yuala chakula, yani akiekewa yuatagua. Wewe wako hata mabibo kumpa humpi. Na siku ukimtamania labda mabibo, kunazi, yani zile za kula za kutia madende na kufurisha hijabu ndo za kula mlisha. Sijui zitakwi ziwewa, za kula zenyewe huwezi kuzipata Arabuni. La, yani mtoto muona ana ma apple, apple la green, apple lekundu, sijui apple jeupe, sijui wana korosho, wana sijui njugu, njugu kila aina. Ukiona hapo kuna ma fenesi, ma chokshok, yani matunda kisawasawa yote yako, hakuna mambo maembe mawiti na masala. Chakula za kutia yabisi tu. La, hapo roho yako itakutulia. Sasa Mungu akajalia huyu Musa akaishi akaishi akaishi.
Hakutuelezea haya maisha yalikwenda vipi na mamake. Mama baada ya kusha kumpata kumnyonyesha, story ilikwisha na mama, kwa sababu alikuwa sasa Musa yuatoka yuenda tauni aja kwa mamake, lakini watu hawajui kwamba huyu ni mamake. Watu wanajua kwamba huyu ni mama aliwahi kufanya nini, kumnyonyesha. Na yeye Musa akawa hana haja kuambia msione ameninyonyesha tu, huyu ndiye mamangu. Saa nyingine wewe watu wakudhania vile wakudhaniavyo, muhimu yako endelee. Lakini kuna watu wengine mpaka nataka watu wajue bwana. Utajua nini? Wewe watu wakikudhania ule bwana alipiga dharba, wewe wate takiani wewe. Wewe si wajijue mwenyewe, wajua laini yako kwa Mungu. Khalas, atana nao. Qulillaha thumma dharhum fi khawdhihim yalabun, maana yalabun wawate wapige nduru, wewe wajijua mwenyewe. Ule sisi ule senti za msikiti ule si takiani mimi jamani si chochote. Akhi, kuna watu wengine wakidarwa tu kidogo maneno 10 Huyu ni mtu ambaye hajajiamini. Yaani wewe kwenye mtu akikushambulia kidogo utakutoa story yote. La, haitakiwi namna hiyo. Sasa Musa, Qur'ani haikutuelezea kiswa chake vipi alirudi kwa mamake. Lakini angalia Nabii Allah Yusuf, ilielezwa mpaka ule mtu alipopewa kanzu akamwambia nenda na hii kanzu mkamtupie matoni. Tulielezea kule haya mato sangine huwa tongo kwa sababu gani na kwa nini nguo ikawa ni sababu ya kuweza kuregesha. Wewe rudia tena ile darasa. Kisha tukimalizia hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawa wote aliwapa mitume, lakini mitume walipewa tofauti. Kuna utofauti katika kupewa mitume. Vipi alipewa Yusuf, vipi alipewa, lakini maelezo yalikuja sawa sawa, ila huyu kulikuwa kuna kutwist kidogo. Angalia Mwenyezi Mungu asemaje? Walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma wa kadhalika najzil muhsinin. Huyu ni Yusuf. Yusuf Mwenyezi Mungu atuambia walamma balagha ashuddahu, alipofikiria sasa kwamba aweza kuzungumza, aweza kujieleza, afahamu hichi nini na hichi nini, atainahu hukman wa ilma, maana tulimpa utumi. Wakadhalika najzil muhsinin. Musa alituambia walamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. Ona wastawa, manake Musa hatukumpa utume ile alipofika miaka 40. Yusuf alipewa utume bado kijana kidogo. Yusuf alihitajia utume kwa sababu mazingira aloishi ilikuwa haraka, lazima apewe utume. Musa angekuwa ni mtume kwanza kijana, Firauni angekitindilia mbali. Kingeanza mambo ya Mungu Mungu pale kwa Firauni kingetindwa. Sasa mwanzo ngojea angalau hata kama ngumi ngumi. Na ndio ukaona wewe Mungu alijalia hakuweza kudhihirisha mpaka alipopambana na jamaa, wapigana na jamaa yake, akataka kumtetea ule mmoja, akamwambia wewe usiingilie, nitakuweka sawa. Musa akamwambia waweza kuniweka mimi sawa, ngoja. Fawakazahu Musa fakadha alayhi, pigwa raundi moja tu kamaliza. Ule alotetewa alikula kona, akasema hapa ikizunguka ya pili yangu na mimi nendao. Sasa Mungu akajua sasa kwamba Musa hapa urongo aweza kupigana, na kumbe ashawahi kumtwanga mtu ngumi akafa, na jamaa amemuona na story ikatoka huko. Baba Musa kumbe mwangalie vile vile akikuandika kitu. Kuna watu baba akikisukuma ukisukuma kweli kweli bila mazoezi, huyo hangekitilia mazoezi. Wakazahu Musa, piga ngumi, faqadha. Mungu asema faqadha alai, hilo hilo dharba hii yaitwa dharba qadhiya, sijui kizungu mwaitaje hiyo, knockout ha? Knockout hiyo. Piga mtu kitu kimoya tena hukukusudia, ni yule bwana wewe achana na mimi. Sasa ingine mtu apigana akamwambia oi, na wewe pia nitakuweka sawa. Ah, mimi nimekuja kukuamuza, wewe utakuneka na mimi. Hangoja kuweke sawa kweli, na akamweka sawa. Na wako watu namna hiyo, ukamwona mtu wewe kuli, lakini baba akikusukuma ana mkono wa kisawasawa baba, mpaka ukaulizwa ukasema nilikuwa kwenye gari nikagongana. Manake uamini kuna na ngumi imekufurisha kila mahala. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Kwa hikma yake, mazingira ya Nabii Allah Yusuf yalikuwa yahitajia utume kuanzia udogoni, ili azungumze maneno ambayo mtoto hawezi kuyazungumza, awavutie watu. Lakini situation aliyokuwa nayo Musa na Firauni, haya angesema pale wangekikata kata wakakifanya mishakiki. Mungu akangojea, ngoja ngoja ukamilike, ngoja uwe strong, ngoja ujenge misuli. Haya sasa kwanza tukujaribu, tembea mjini. Akatembea mjini, akamwona jamaa wazipanga. Na hapa yatuonesha kwamba ni muhimu ukiona watu wazipanga, tetea, ingawa tu usilemee mahali fulani, maana saa ingine unaweza kumpata wa kwenu ndio batili, wa kwenu ndio batili. Nakumbuka zamani hapa kulikuwa Malindibasi, kulikuwa na ofisi ile Malindibasi pale. Malindibasi zilikuwa zikiondoka kwenda Nairobi, mashallah, zikianda mwanzo wa kule Kilifi mpaka mwisho wa Bondeni huko. Sasa kulikuwa kuna vijana pale wa Floringi wahuni wahuni hao, wakimwona mtu si wa hapa watakumfanyizia kumpokonya. Siku hiyo akaingia choo cha kike, wakamwona na jamaa mashallah hodari, aliweka sawa mpaka yule jamaa akamwambia, bahati yako wewe vile wasafiri, lakini tungekuonesha leo. Lakini waliweka sawa kikweli, wao walikosea wakaingia mahala sipo bwana. Jamaa aliwasunda manake mpaka wenye kuangalia waliona raha. Sinema si sinema ya kwenye video, kitu live hapo hapo live. Ilikuwa dawa wale jamaa mwanzo waangalie jamaa usio kama jana ule. Manake wao walikuwa wakimwona mtu tu ukaenda kimtishia, wewe ufanya nini hapa? Wewe sijui nini, toa chocho. Siku hiyo akaingia mahala sipo. Jamaa akawa seti kisasa, akawachapa. Sasa wewe wengine mwana Nabii Allah Musa ukamwona, hili nalo limekaa jitu la kulewa kwenye Firauni, jitu la kula mapishori pishori litakuwa halina uwezo wowote. Kumbe chuma we ki, na Mungu sasa hapo ataka na wajua haswa utume una nguvu. Utume una nguvu. Angalia wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati akiletewa wahi, ngamia hawezi kusimama, yabruk, ngamia lazima ateremke. Yasemekana katika baadhi ya athari Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kulikuwa kuna kitu chatakiwa kiko juu, akamwambia Sayyidina Ali panda hapa. Sayyidina Ali akamwambia Rasulullah, hainipi mimi nikupande wewe, bali wewe panda mimi. Sayyidina Ali akinama, Mtume akamkalia, hakuinuka, hakuinuka. Mtume akamwambia nilikwambia mimi wewe, amwambia mimi huwezi kunibeba kwa sababu mimi nimebeba nini? Utumi. Na ndio ule Rukana, ilikuwa ule Rukana. Rukana huyu ni bwana mmoja alikuwa ni mtu wa wrestling, ndio wanaita wrestling, watu wa Mareka wale, na hayajaliwa umri wake kufanya musara, yani kupambana na mtu akaangushwa maisha yake. Mtume swalla sallam alimwambia Rukana, mimi nikikuangusha utasilimu? Akamwambia nitasilimu, maana yake mimi haijatokea, haijajaliwapo mtu asim tena. Akimwangalia Mtume na akiangalia mimi nimepambana na zitu za ki sawa sawa, zitu za kisawa sawa, wakishikana tu Mtume pa mara kwanza tu pa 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 amemweka. Rukana labda alikuwa sikusimama sawa sawa, hasimama, kajiseti seti, kisimama pa memwangusha mara pili. Rukana ngoja kafutafuta mato akaiadilisha adilisha tena, yani wajua uzuri ingekuwa mathalan wapambana wapambana ukatoka step, lakini Mtume humtunda pa akamweka tu, sema wewe hiyo yako si uhodari, kuna kitu cha zaidi. Akamwambia mimi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nimetumilizwa. Akamwambia basi hiyo ni nguvu ya utume, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Utume huwa una nguvu sana, lakini Allahu ya'lamu haithu yaj'alu risalata, Mungu anajua ni wakati gani na ni kwa mtu gani na kwa ni aina gani aweke ule utume wake. Huyu Yusuf alimjalia awe kuanzia kidogo, kuanzia mdogo alikuwa ajua kwa malengo gani Yusuf atakiwa awe ni mtume kuanzia mdogo. Lakini Musa hakumpa utume udogoni, alijua kwamba Firauni urongo atammalizia haraka haraka. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin.